Kwenye karatasi zetu za kupigia kura, karatasi zetu zilikuwa za picha, naziona ndio ilikuwa karatasi yetu ya kupigia kura, lakini tukaja kugundua katika uchapaji hazijawekwa namba. Sasa mpiga kura kusema shike asome jina moja moja mpaka kumaliza mpate anayemtafuta, tukasema hata wao itawasumbua. Sasa tutatumia mfumo wa namba, lakini namba hazitatumika tena karatasi hizi. Itatumika karatasi ya kawaida yenye jina na kisanduku cha kura mbele, lakini nyinyi mtapewa namba wa kwanza mpaka wa 68. Mnasemaje wagombea? Mmekubaliana na hilo? Tuliandaa vizuri kabisa karatasi zetu, lakini bila namba tutawatesa sana, maana sura zingine zimepigwa kopi, imepinda, sio kama ile unaiona ndio huyu kweli. Lakini kwa namba mtu atakutambua kwa kutaja namba yako ya kugombea itakayokuwa imeandikwa kwenye karatasi ya uchaguzi. Mko tayari? Nyoosha mikono mliokubaliana na hili jambo. Wote wamekubaliana, ndugu mwenyekiti, kwa tayari hili jambo ni halali. Haraka haraka nimkaribishe mwenyekiti wa wilaya. Kuna salamu za serikali? Haya, salamu za serikali kwa kifupi.
CCM oye! Kalenga safi! Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa Dr. Abel Nyamahanga, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa wilaya, katibu wetu wa CCM wa mkoa, wajumbe wote wa kamati ya siasa mkoa na wilaya, chief ambaye nimeona uko nasi na wageni wetu kutoka Frelimo. Kazi yangu kubwa ni kuleta salamu za serikali na salamu zetu tunaombea uchaguzi huu uwe haki na huru. Wagombea mko 68, wote mnafaa na wote mnakubalika, lakini atajitokeza mmoja tu, na atakayejitokeza huyo mmoja, wote tutatakiwa tumuunge mkono. Kwa nataraji kipindi cha kampeni ya nje nitawaona 68. Nisipomuona hata mmoja, mimi nitatoa tu mapendekezo, huyu hatufai kuwa mwanakalenga tena. Kwa hiyo niwaombe, mmejitokeza. Juzi nilikuwa namtania katibu wa CCM wa mkoa, naambia sikujua kama Chama cha Mapinduzi tuna magari mengi hivi. Maana magari yalikuwa mengi pale mkoani, tukajua tumekuwa matajiri wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mjitokeze, muendelee kukisaidia chama kishinde na kifanye kazi nzuri katika taifa. Kipekee niwapongeze wageni wetu ambao mmekuja pamoja nasi kuja kushuhudia. Hapa hakuna mbwembwe. Mshindi atakayepatikana haruhusiwi kushangilia, kwa sababu mshindi anaweza kawa namba 1 na anaweza kawa namba 68. Lazima mliangalie hilo. Sekretarieti itakaa ya mkoa na za wilaya na kamati kuu zitaleta jina, na jina linawezekana lisitokane na nyie 68. Chama kinaweza kikaamua, kamati kuu kikasema mgombea wa Kalenga hayumo katika kundi la 68, ni Malangalila mfano. Mnatakiwa msinune, ndio chama kimeamua. Kwa hiyo discipline lazima tuwafundishe mapema. Hizi ni kura za maoni. Ndio maana leo hatujaleta ambulance, tunajua hakuna atakayedondoka, na ni za wazi. Kwa hiyo hatuna wasiwasi pia. Ukishika kura zako ukianza kutetemeka, shauri lako. Kuna wengine walikosa kushika. Mimi nimesimamia chaguzi sasa mbili, unaona kabisa mtu anasubiri haiji, anasubiri haiji, anasubiri haiji, zimeisha, naambia zimeisha, anabaki mdomo wazi, anaondoka. Kwa hiyo nawaomba na nyie yoyote na wapiga kura, hakuna kampeni, kampeni hatuna, kwa sababu ni kura za maoni. Tumeelewana? Wapiga kura tumeelewana? Alafu hakuna rushwa, TAKUKURU imejaa. Mnaona sura zimekaa kama zimechoka choka hivi, zinaangalia. Tunabeba mpokeaji, tunabeba na mtoaji. Tukianza kura hakuna kwenda chooni ovyo. Kwa muende chooni kabla.
Huwezi tunza. Tukiona unatoka toka tunakushughulikia. Nitaka niwape tu warning. CCM oye! Basi kwa niaba ya serikali nawatakia uchaguzi mwema na wagombea karibuni sana, mshinde kwa kishindo. Ukipata kura sifuri umeshinda kwa kishindo.